Mwenyekiti wa kijiji cha Ibuga kata ya Kabanga wilaya ya Ngara mkoani Kagera Bwana Morris Ndala amegeuka bubu ghafla baada ya kusogezewa mic kueleza mafanikio yaliyopatikana tangu alipochaguliwa kuwa mwenyekiti. Licha ya wananchi kueleza changamoto zilizopo na kupongeza jitihada za serikali katika miradi ya maendeleo, mwenyekiti huyo ambaye ndiye msimamizi wa ilani ya uchaguzi na akiwa na nia ya kutetea nafasi yake kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024 wakaeleza kutoswa na mwakilishi wao.
Yeye ametumia lugha ya Rumve.
Kinachotakiwa inabidi akae karibu na waandishi wa habari, kwa sababu hawajui kinachowaleta ni kitu gani. Kwa hiyo moja kwa moja inabidi yeye mwenyewe afanyeje, awe tayari waongee naye, kisa na mkasa. Kukimbia si vizuri.
Hii ni Juveila TV. Mimi ni Juventus Juvenari kwa niaba ya Cloud ambaye anahakikisha kuonekana kwa picha nzuri. Pamoja na pongezi, lakini pia maombi kwa serikali. Mwenyekiti wa serikali anatajwa kuwa ndiye anayetakiwa kutoa sauti ya mahitaji ya wananchi. Kitendo cha kuwakimbia wanahabari kinatafsiriwa na baadhi ya wananchi wanaonekana mbele ya kamera ya Juveila TV.
Baada ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ibuga kukimbia waandishi wa habari, na hii inaonyesha kwamba ni kasumba ambayo imekuwepo kwa wananchi wa wilaya ya Ngara, hasa kwa kile ambacho wanakiita Ntirumveko, yaani sababu isitokee kwangu, nisionekane mimi ndiyo chanzo cha utoaji wa taarifa, chanzo cha kusema. Mimi nataka nipate mawili machache sana. Nini athari za Ntirumveko? Mzee, Ntirumveko ina athari gani kwa maendeleo ya wilaya tukihusianisha na tukio hili? Jina lako tafadhali.
Jina langu ni Patisi Josia Bangibigwira. Neno Ntirumveko ni kukataa yale unayoyajua na ambayo huyajui.
Kwamba tukio limetokea unaliona, lakini kwa sababu tu unaogopa jeshi la polisi, unajua lina ile ulinzi shirikishi. Wewe unaogopa kwenda kuwa sehemu ya ushahidi.
Ehe. Ndio hivyo hivyo.
Lakini mwenyekiti wa serikali ya kijiji kukimbia waandishi wa habari, unafikiri ninyi wananchi mnapata nafasi ya kupaza sauti zenu na kupeleka ili mamlaka nyingine na vyombo vingine viwasaidie?
Hapana. Mamlaka ya uongozi ni yale yale yataendelea kutumika.
Nizungumze na mmoja akina mama hapa. Mama, mambo?
Poa.
Poa. Sogea huku basi wakuone watu. Sogea hapa, sogea huku. Mama imara wa Chama cha Mapinduzi, sogea huku mama. Bahati nzuri na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama. Unaona alivyokuwa makakamavu? Unaona Tanzania inavyosonga mbele? Sema maneno kwa Mama Samia.
Nampongeza rais wetu Samia kwa kutuongoza, lakini pia takuwa naye katika uongozi wake.
Safi kabisa, Mama Samia anaupiga mwingi na chenji inabaki. Leo uliyempa dhamana ya kukuongoza, Chama cha Mapinduzi kiko madarakani, si ndio? Lakini leo hataki hata kusema matatizo ya wananchi wa Ibuga. Unakitafsiri vipi?
So, yeye ametumia lugha ya Rumveko, kwa hiyo ndio maana amefanya.
Wanaibuga wanataka maendeleo na wanaibuga wanaipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Barabara zinapitika, nyaya za umeme hizo hapo, mita zimefungwa, watu wanapata huduma, lakini uwakilishi wa wananchi, utawala bora upo? Tunataka kuona viongozi ambao wako tayari kuwasemea wananchi, na tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi naitwa Juventus Juvenari kutoka Juveila TV. Babu, mambo? Hey, na wewe unaitwa Juvenali? How are you, sir? Mambo? Are you good?
Habari za shughuli?
Safi kabisa. How are you?
I am fine.
Asante sana. Huyu bwana ana kiwanda kinachotembea, anasokota kamba, anatengeneza kamba. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Cosmas Lutondie.
Cosmas Cosmas Lutondie.
Lutondie.
Kitendo cha mwenyekiti wa serikali ya kijiji kuwakimbia waandishi wa habari kinakufurahisha?
Hamna.
Sema neno lake kwake.
Kinachotakiwa inabidi akae karibu na waandishi wa habari kwa sababu hawajui kinachowaleta ni kitu gani. Kwa hiyo moja kwa moja inabidi yeye mwenyewe afanyeje, awe tayari waongee naye, kisa na mkasa. Kukimbia si vizuri.
Bwana, mimi naambiwa nipeleke salamu kwa mheshimiwa diwani wa kata ya Kabanga Hafidhi Abdulhabibu Abdalla aliyechaguliwa kupitia uchaguzi wa serikali uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, lakini pia mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ngara anaitwa Ndaisaba George Rose.